Simulizi ya Mpango wa Kongo, sehemu ya 8. Mwandishi wa riwaya hii ni Bahati Mwamba. Anapatikana kupitia 0758 5736 60. Simulizi Club tunapatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Simulizi Club. Usiache kutufollow. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Honda aliweka kitu kichwani mwake, kumaanisha amefikia mwisho wa kufikiri wakati huo. Wakati akitaka kufungua mlango mkurugenzi, mlango kafunguliwa haraka, akarudi nyuma. Macho akagongana. Alikuwa ni mkurugenzi ambaye alikuwa anataka kutoka kwenda kwake. Honda, aliita kwa kushangaa mkurugenzi. Honda akaonyesha ishara warudi ofisini. Aisee, nilijua nimeshakupoteza comrade, ndilo aliloweza kusema mkurugenzi huku akimtazama Honda kama asiamini uwepo wake pale. Sio kunipoteza tu, hata uhai ningeupoteza na usingeniona kabisa, alisema Comrade Honda huku akikaa juu ya meza na kubaki akitazamana kwa sekunde kadhaa. Nilijua wale jamaa watakuwa si watu wazuri, japo kuingilia kiharaka vile kungeleta mkanganyiko wa kidiplomasia, alisema kwa masikitiko mkurugenzi Papi Mdewa huku akitupa gazeti mezani pale alipokuwa amekaa Honda. Honda alitazama gazeti lile kisha akatabasamu. Kwani limeshatoka? Akauliza Honda bila kujishughulisha na kulichukua wala kutazama ukurasa wote, maana ukurasa wa mbele ulikuwa umepambwa na picha yake. Picha ile haikumshtua maana alishaiona tangu akiwa Tunde. Kwani linatoka lini hili gazeti? Mbona limesambaa sana? Akauliza Honda. Nimeletewa na mtu wetu aliyeko huko linakopikwa na linatoka kesho. Mkurugenzi Papi akauliza, kwani ilikuwaje? Ni hadithi ndefu kidogo comrade, ila kiufupi tunazungukwa na watu wenye akili na ujuzi, lakini pia lazima tupambane, na mcha wetu wa kwanza anaanzia hapa hapa. Unaionaje hiyo picha hapo? Alimalizia swali hilo la kwanza kwenda kwa Papi. Ulipigwa wakati ukiingia hapo ofisini. Nimefikiria sana kuhusu mtu alipiga hii picha na Papi akumalizia kauli yake alikatishwa na Honda. Picha haijapigwa na kamera ya mtu, ila imepigwa na kamera iliyo muhimu. Lakini swali la kujiuliza, imewekwa lini na nani ameiweka? Aliuliza Honda na kuacha swali lile likiambaa kichwani mwa Papi Mdewa. Ukapita ukimya kidogo. Hii hatari sana, alisema Papi huku dhahiri akionekana kuzama kwenye tafakuri. Comrade, mmefikia wapi na nyie? Alisema Honda. Kiukweli tumeshindwa kujua kilichosababisha mawasiliano kukatika wakati balozi aliposhambuliwa. Tumejaribu kupitia kamera na miundombinu yote ya usalama ili kuona ni wapi hujuma ilianzia, lakini kote kulikuwa shwari. I say, na nimeagiza baada ya kumsafirisha balozi, basi tuanze uchunguzi mpya, maana kuna ukakasi pahali. Honda akashusha pumzi kwa mkupuo. Hali ni tete, lakini hili sakata litaisha. Ikishindikana basi tutaomba makao makuu watuongezee nguvu, alisema Honda. Japo naamini hujashindwa, lakini ikifikia huko tutakuwa hatuna namna. Ni kweli wale vijana wa kitengo cha usalama wapo wangapi vile? Alihoji Honda huku dhahiri akionekana kuwa na hisia za kumbukumbu. Wapo watatu comrade, alijibu Papi. Basi jicho lako lianzie hapo comrade, Honda alimwambia mkurugenzi wake. Papi akatikisa kichwa bila kutoa sauti, na hilo lilimaanisha tayari uchunguzi dhidi yao umeanza. Okay, naomba unifikishe ofisini kwa balozi. Kuna kitu nahitaji kukitazama. Miguu yao ilianza kufanya kazi za kuondoka tayari katika chumba kile.
Dakika moja baadaye wote walikuwa wanatazama tundu la risasi lilokuwa limejenga nyufa kwenye kioo. Mdunguaji, alijisemea Honda huku taratibu akisogea alipokuwa dirisha. Ina maana hili pazia lingekuwa limerudishiwa, basi mdunguaji angekosa shabaha, alisema tena taratibu Honda huku akishika tundu la risasi lilipopita. Moja ya sifa kubwa ya Honda ni kutambua ukubwa na vipenyo vya risasi na aina ya silaha. Hata hapo alijua. Hii ni Lapo Magnum bila shaka, alisema Honda huku akimgeukia Papi. Yes. Kitengo kimethibitisha aina hiyo ya risasi na silaha ilikotoka. Lakini kwa nilivyoona siku ile kabla sijakamatwa, hili pazia lilikuwa limerudishiwa makusudi. Na nadhani wewe ungechunguza pia aliyefanya usafi siku hiyo mkuu, au hilo pia litafanywa kazi, na sikuwa nimeliwaza kabisa komredi, alisema Papi huku akigonga tano kuashiria amekubali mawazo ya kijana wake ambaye tangu ajuane walifanya kazi kwa karibu kiasi wakajikuta ni kama wanalingana wadhifa. Kile chumba pale ghorofani kinaweza kunifikisha kwa muuaji wa balozi, alisema Honda huku akionyesha kidole upande wa pili kulikokuwa na ghorofa kubwa ndefu. Ukimya ukapita. Naendelea na majukumu komredi, ila usiponiona siku tatu pale ndani kwa Bulembo kuna kipanya nimekihifadhi pale, kakichukue, kinaweza kufikisha nilipoishia, alisema Honda huku akianza kutoka pale ofisini. Kitu kimoja ambacho watu hawa hawakujua ni kuwa kulikuwa na mtu mwingine aliwasikia alichokuwa akizungumza, lakini kwao ni kama kiza, hakuna alichojua. Sajini Kebu alikuwa ametulia kimya huku akiwaza namna alivyonusurika kusombwa na maji yaliyokuwa yanapita chini ya daraja alilotupiwamo na Honda. Kimoyomoyo alihusudu uwezo wa akili ya Mtanzania yule. Sajini Kebu akageuza macho kushoto kwake, akakutana na jicho la Kojo ambaye waliunganishwa pamoja baada ya vijana wa Kebu kuadhibiwa na Honda. Hivyo sasa alikuwa ameungana na kundi la Kizibo na Kojo. Aliona jinsi uso wa Kojo ulivyopasuka bila mpangilio. Umesema hii kazi ya yule bwege sio? Aliuliza Sajini Kebu. Swali lile lilionekana kumkera Kojo, ila hakujibu, akabaki kutazama pembeni. Bwana yule anatesea rafiki yangu aisee, alidakia Kizibo alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva. Hebu nipelekeni nikapumzike kwa mrembo wangu, nikitoka huko risasi za kichwa zitammaliza Honda, alisema Sajini Kebu huku akiegemea kiti cha abiria alichokuwa amekalia. Gari kawashwa na kuondoka kuelekea viunga vya mji wa Gombe, pembeni kidogo ya mji wa Kinshasa. Ni kwa kuwa hawakujua lijalo halijawahi kujulikana kamwe, na kama walidhani wanaenda kupumzika walikosea sana. Simbi Musinza alikuwa ni mshindi wa mashindano ya ulimbwende katika mji wa Kinshasa, kisha akaenda kushiriki mashindano ya urembo yaliyokutanisha warembo kadhaa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Kongo. Bahati mbaya kwake hakufanikiwa kufanya vizuri sana, hasa baada ya waandaji kujua Simbi alikuwa akitumia zaidi mwili wake kushawishi waandaji wamchague. Ukizungumzia warembo waliotikisa katika mashindano hayo, basi huwezi kumsahau Simbi, ila tabia yake ya kupenda rushwa kwa kutumia mwili wake ilisababisha anguke pua. Licha ya kushindwa katika mashindano hayo, lakini bado jina lake na uzuri wake uliendelea kutikisa kurasa za magazeti jijini Kinshasa. Simbi alikuwa na maisha ya kupenda anasa. Kila siku lazima vinjari walikuwa wanapapatika na uzuri na umaarufu wake. Hakuna sehemu yoyote ya anasa ambayo Simbi hakuifahamu. Katika sehemu moja ya chumba cha watu maalum VIP, yani very important person, kulikuwa na watu wawili wamekaa huku wakisikiliza muziki uliokuwa ukitoka kwenye kispika zilizokuwa zimefungwa kila kona chumba kile. Mwanaume mmoja wa kizungu alikuwa amekaa huku amenyosha mguu wake sawia, na tumbo lake lilikuwa kuna kichwa cha mwanamke kilichokuwa kimejaa nywele bandia za gharama kubwa. Mwanamke yule alikuwa akiperuzi mtandaoni huku mara kwa mara akicheka peke yake, na mara zingine alicheka huku akimtazama usoni mwanaume wake wa kizungu. Alikuwa ni Simbi. Mzungu aliendelea kumpapasa binti huyu kuanzia kifuani hadi kichwani. Ni kama Simbi hakusikia mguso wote kutoka kwa mtu wake huyo. Yeye alikuwa bizi na kuperuzi kwenye mitandao. Kama si upofu wa mapenzi, basi mzungu yule angekasirika kwa kutokupewa muda na Simbi, ila hakujali. Simbi alikuwa bado anaperuzi. Mara akaona ujumbe kwenye simu yake. Uko wapi? Ulisomeka hivyo ujumbe kutoka kwa mtu aliyekuwa amehifadhi jina lake kama Sajini. Akanyanyuka ghafla, kisha akamtazama mzungu ambaye hakujali, yeye aliendelea kuvuta shisha tu. Simbi alibaki ameganda bila kufanya lolote, huku akijua kabisa ni nadra sana kuona jina lile linamtafuta, na likimtafuta basi siku hiyo anajua lazima avuliwe chupi. Kilichomfikirisha sio kuvuliwa chupi na mmiliki wa jina lile, la hasha. Yeye aliwaza dau la pesa ambalo angeachiwa asubuhi na bwana huyo. Dau la bwana yule huwa ni kubwa kuliko na la na mzungu. Akawaza jibu. Nipo njiani naenda home, alijibu, kisha akamsogelea mzungu. Leo natoa ngapi kwani? Aliuliza kwa sauti kavu huku mkono wake akiwa ameshika kiunoni. Mzungu alishangaa mabadiliko ya mwenzi wake huyo. Kama kawaida, $100, alisema mzungu. Oh, okay. Kwani vipi? Hapana mpenzi, ila nimeingia kwenye mzunguko wa hedhi sasa hivi. Mzungu alinywea kama kapoteza ramani. Wakati bado Simbi anangojea kauli nyingine kutoka kwa mzungu, mara akasikia ujumbe mwingine ukiingia kwenye simu yake, akafungua. Aisee, alitamani kuvunja simu wakati huo huo na asipatikane kabisa. Akarudia kusoma ujumbe ule na kuhakikisha jina la mtumiaji halikubadilika, lilikuwa ni lile lile na ujumbe ni ule ule, ulisomeka vile vile. Nipo nakuja kwako Chimami, ulisomeka hivyo, na mtumiaji yule alikuwa amemhifadhi kwa jina la Chibebi. Simbi alihisi kubanwa na tumbo la kuhara, haraka akakimbilia chooni, huko wala alichotarajia kitoke hakikutoka, isipokuwa aliongeza joto mwilini kwa mbio zilizomfikisha huko maliwatoni. Mapigo yake ya moyo yalitaka kuzidi kipimo cha kawaida cha udundaji wake. Alitoka maliwatoni bila kufanya lolote huko, na alipomtazama mzungu wake akamwona alivyosawajika na midomo kumwanguka kama rasi alinyolewa usingizini. Hakumjali. Yeye alikuwa anawaza tu namna ya kutatua fumanizi huko kwake, na ukizingatia wanaume wote aliwahitaji, maana mmoja alikuwa anamhonga vizuri na mwanaume mwingine ndiye aliyempenda sana. Nani alisema penda pesa hana moyo kupenda? Simbi hakutaka kupoteza muda. Simbi hakutaka kabisa kumpoteza chibebi wake. Mwanaume wa Kitanzania aliyetokea kumgusa kila kona mwili wake, naye akagusika. Mwanaume alijua kumwacha hoi kila alipokutana. Mwanaume aliyejaliwa mwili mzuri wa kiume, hata wote aliwahitaji, mwanaume mwenye pesa na mwanaume mwenye moyo wake. Ilikuwa lazima auwe fumanizi hilo kivyovyote. Haraka akakimbilia mkoba wake na kutoka nje ya chumba kile kilichokuwa kwenye jumba kubwa la anasa ndani ya mji wa Gombe. Nje ya nyumba ya Simbi kulikuwa na gari moja nyeupe imesimama, huku ndani yake kukiwa na watu watatu: Saji Kebu, Kizibo na Kojo. Komredi, mimi naingia kupiga pumzi kidogo, nitakaa saa 3, alisema Saji Kebu huku akifanya jitihada za kushuka katika gari. Ah, kwa hiyo sisi tunabaki kwa walinzi wako? Aliuliza Kizibo. Hapana, kama kuna mtu anayetaka kuingia naye akapumzike kidogo, tuanze tu jamani. Sajini akaelekeza wenzie. Kizibo na Kojo walitazamana, kisha Kizibo akazima gari na kushuka huku akimwacha Kojo akijilaza kwenye viti, kumaanisha yeye atapumzika kwenye gari. Unalala tena kwenye gari? Yule bwege atakuotea tena isee, alitahadharisha Kizibo, na Kojo akanyosha bastola juu akimaanisha akitokea tu anamlipuka risasi kadhaa. Kizibo na Sajini Kebu wakatabasamu huku wakielekea geti. Kitu ambacho hakujua ni kuwa Simbi alikuwa ndani na mwanaume mwingine, na mwanaume aliyekuwa ndani naye hakujua kuna mwanaume mwingine anakuja hapo ndani. Wote walikuwa hawajui, ila Simbi alijua na alipanga kucheza nao wote usiku mmoja. Tatizo hakuwahi kujua wanaume wanaenda kukutana ndani ni wanaume wa aina gani. Patamu. Simbi alikuwa anaishi ndani ya nyumba kubwa yenye vyumba vinne, huku vyumba hivyo vikitenganishwa na sebule pana iliyojumuisha jiko na sehemu maalumu ya maakuli. Honda ndiye aliyekuwa mwanaume wa kwanza kutangulia pale, huku lengo lake lilikuwa ni kupumzika na kumuuliza Simbi juu ya uwepo wa Club X ndani ya Kinshasa ama Gombe. Alifikia hatua ya kumuuliza kwa sababu hakuna sehemu ya anasa na starehe ambayo Simbi hakuwahi kufika. Honda alitoka bafuni na hakumkuta Simbi chumbani. Hakujali, akaendelea na hamsini zake, kisha akajilaza huku akiutazama mkoba mweusi alokuwa ameuweka kwenye sofa kubwa alokuwa mle chumbani. Mawazo yalipita kichwani mwake bila majibu. Akanyanyuka na kuendea mkoba. Ulitaka kusema nini Bulembo? Akajiuliza huku akiushika ule mkoba. Akaufungua na kuzitoa karatasi tatu ambazo hazikuwa zimeandikwa chochote kile. Akazigeuza huku na huko, lakini bado hakuna kitu katika karatasi zile. Akilini mwake hakutaka kuamini kabisa karatasi zile zilikuwa mle bahati mbaya. Akazirudisha kwenye mkoba, kisha akatoa kidole ambacho akashindwa kutambua kilikusudiwa nini kuwekwa ndani ya mkoba ule. Akakishika kwa tahadhari huku akibinua huku na huko. Mtu gani na kidole cha hivi? Alijisemea huku akiendelea kuona kidole kile kilivyokuwa kimepasuka pasuka. Kwa nini alikikata? Na hakumaliza alichokusudia kuwaza, akaona kitu kilichomstaajabisha kidogo. Ni baada ya kukibonyeza kikawa kinatoa kimiminika mithili ya damu. Akakibonyeza tena na hali ikawa ile ile, japo safari hii mbonyezo wake ulifikia kitu kingine ndani ya kidole kile. Akajaribu kukibinua binua huku na huko, mara macho yakanasa kitu pale kulipokuwa kunatoa kimiminika mithili ya damu. Kulikuwa kuna upenyo kama mchano wa wembe. Hii inamaanisha nini? Akajisemea huku akitazama huku na huko kuhakikisha kama yupo peke yake pale chumbani. Bado alikuwa peke yake. Hapa si pahala sahihi, alijisemea huku akiweka tena karatasi na kidole kile ndani ya mkoba, kisha akasafisha mkono wake kwa maji baada ya kuchafuka na kimiminika kilichokuwa ndani ya kidole kile cha ajabu. Alijilaza tena huku akimsubiri Simbi ambaye alikuwa amekawia huko sebleni. Wakati Honda akiwa anangoja, huku chumba kingine Simbi alikuwa anamalizia kutupia kanga mwilini mwake. Ni baada ya kumpa mambo ya kikubwa Sajini ndani ya dakika 3. Mbona sikuelewi Simbi? Aliuliza Sajini. Sajini, nimekuambia mama kaja kunitembelea yupo chumbani kwangu, alisema binti kwa madeko. Sauti yake nyororo ikausisimua mwili wa Sajini, akakosa kauli kwa dakika kadhaa. Kwa hiyo mama yako akakataza kulala mbali naye? Akauliza Sajini. Simbi aliamua kutumia jinsia yake kama silaha ya kumlegeza Sajini. Aliamua kulegeza sauti na kuongea kwa madeko ili amweke sawa Sajini. No baby, nitakuja kupa kama hivi, halafu narudi tena, wala usijali, alisema kwa madeko huku akimpiga busu la sikioni, kisha akaingiza ulimi wake wa moto sikioni mwa Sajini. Sajini alihisi kupigwa na waya uliotengenezwa kwa barafu, mwili mzima ukaingiwa na mtetemeko wa ajabu. Sajini alijikuta akichekacheka kibwege huku akimshuhudia binti Simbi akitikisa makalio yake kama abiria Mbagala akiwahi daladala. Akatabasamu huku chini suruali yake kukifura bila mpango maalum, mara kunese mara kulale, ili mradi mtafaruku tu ndani ya kaptula alokuwa amevaa. Dakika 6 baadaye Simbi alikuwa akitoka bafuni huku akiwa na kanga tupu mwilini. Akatazama kitandani kulikokuwa na mwanaume wa ndoto yake. Nafsini mwake alijutia kwa kila alichokifanya, yaani kulala na wanaume wawili ndani ya nyumba moja, huku wote wakiwa hawajui. Ila akaupiga moyo konde huku akimwomba Mungu asije kumbuka. Kitu ambacho kujua ni kuwa tamaa ikiwa mbele, mauti huwa nyuma kila mara. Chibebi, kwani umechoka sana? Aliuliza Simbi baada ya kuona Honda amegeuka tu na kumtazama bila kufanya wala kuzungumza lolote. Simbi alijua namna ya kucheza na hisia za Honda, hivyo hakungoja jibu lake, alitupa kanga chini, kisha akaenda kwenye meza ya kujipodoa ambaye haikuwa mbali na kitanda alicholalia Honda. Akageuza mgongo wake machoni mwa chibebi wake, kisha akainama huku akikata mauno taratibu kama afanyavyo wanaengua uchi kwenye klabu za usiku. Akaanza kujipaka mafuta huku kila mara akiatikisa makalio yake yaliyojaa kwa mpangilio thabiti. Mtikisiko makalio yake ukamsisimua Honda ambaye muda wote alikuwa amemkodolea macho Simbi kwa uchu wa ngono. Akanyanyuka na kumvaa Simbi vile vile alivyokuwa ameinama, na kilichoendelea hapo ni miguno na mtikisiko wa nyonga. Hakuishia hapo, wakahamia kitandani ambako Simbi akawa juu huku Honda akiwa akitoa miguu kama paka anayetekenywa na kiuno akikizungusha na kufanya makalio yake yapapatike kama kaumwa na siafu. Walidumu katika mtifuano kwa zaidi ya saa 3 huku kila mmoja akionekana kufurahia tendo hilo adhimu. Kilichofuata ni kila mmoja kuangukia upande wake akiwa hoi. Zilipita dakika zaidi ya 40, hapo ndipo Honda akanyanyuka kitandani akatazama saa ya ukutani ambayo ilionyesha ni saa 7:30 usiku. Hakutaka kupoteza muda akiwa amelala na mwanamke wake wakati hajui nini kinaendelea huko nje. Alienda kwa Simbi kupumzika na tayari alishapumzika na kupunguza uzito. Alijihisi yupo sawa na kuendelea na harakati zingine. Akamtazama Simbi akaona bado amelala na hakutaka kumwamsha ili kuepuka usumbufu wa maswali. Akavaa nguo haraka kutaka kutoka. Akakumbuka kilichompeleka pale kilikuwa ni zaidi ya kupumzika. Alihitaji kujua ilipo Club X. Taratibu akamwamsha Simbi. Simbi aliamka huku akipiga mwayo kuondoa uchovu na usingizi. Chibebi, mbona wavaa usiku huu? Aliuliza Simbi. Chimami, nimepigiwa simu sasa hivi, kuna wadau wameingia usiku huu, lazima tuonane, alijibu Honda. Kwani haiwezekani kwa asubuhi? Hapana, Asubuhi wanaondoka na ndege ya alfajiri, mpenzi. Haya. Halafu ameniambia wapo Club X, sipajui. Simbi akaonyesha mshtuko dhahiri bila kificho. Honda aliona mshtuko ule. Kwa nini ashtuke? Ni swali ambalo alijibu kwa hisia. Inawezekana si sehemu salama, Honda aliwaza. Kwa nini amefikia Club X? Alihoji Simbi huku akionekana kuwa na mshtuko. Kwani vipi? Honda alitupa jiwe kizani, alihoji bila kufafanua alilenga nini. Kama huna kadi pale huingii na ukiingia hutoke, je, una kadi? Alimaliza kwa kuhoji Simbi. Honda alibabaika kidogo na mawazo yalipita kichwani kama mvua, huku akitamani kuhoji maswali mengi kuhusu Club X. Alijionya. Hakutaka kumuuliza maswali mengi Simbi ambaye angempa wasiwasi. Alipanga kuhoji siku nyingine. Ipo wapi klabu yenyewe? Simbi akasimama. Honda mpenzi, kama huna kadi, mwambie rafiki zako mkutane sehemu nyingine, alisema Simbi huku akionyesha woga ambao Honda alishindwa kutafsiri kwa haraka. Simbi cha urembo wangu, kwa sasa naomba nielekeze ilipo Club X tafadhali. Mengine tutayaongea nikirudi. Ni klabu ndani ya klabu nyingine na ipo D. Simbi hakumalizia kauli yake. Mara mlangoni kukasikika kishindo na malumbano. Honda akakaa chonjo huku Simbi akitamani ardhi pasuke aingie mzima mzima ili aepuke balaa linalokuja. Haikuwezekana alichoomba. Simbi akaanza kutetemeka. Tukutane sehemu inafuata.